Mungu kwa ajili ya kufika kwenye level ya thamani ya kuishi maisha zaidi ya 100%, wakati wa kukusanya machukizo yote na kuyachoma moto. Kuna chukizo moja nataka leo tulichome moto. Kuna vijana wanakuja wanajipanguzia matope pale kwenye gari yangu. Nimekosa nini? Eh? Anakuja na matope anakwenda pale kwenye gari yangu kujipangusia. Sasa kwa kweli naomba leo Mungu aingilie kati, kwa sababu hapo tumepitiliza. Tumepitiliza. Kwa hiyo kwa kuwa sasa ni wakati wa Mungu Baba mwenyewe kukusanya machukizo yote na kuyachoma moto, basi atende. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa neema yako tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kutukuzwa. Tunakupenda kwa ajili ya mahali hapo ulipotufikisha. Utukuzwe, ubarikiwe ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kuyaleta. Wewe mwenyewe umesema katika kitabu cha Mathayo 13 ule mstari wa 40, 43 ya kwamba wako malaika maalum, iko dua yako mwenyewe ya kukusanya takataka zote na machukizo yote na kuyachoma ndani ya ziwa la moto. Baba, Ile ya Mungu Baba inayosema hivi, kama kuna yeyote alikuwepo kabla ya Mungu Baba, basi aendelee kusema uongo. Itika vizuri Bwana. Kama kuna yeyote alikuwepo kabla ya Mungu Baba, aendelee kusema nini? Uongo. Lakini kama hakuwepo, basi si majira ya uongo, ni majira ya kweli. Ni majira ya nini? Ya kweli. Nafahamu zaidi ya miaka 2000 iliyopita Pilato aliuliza kweli ni nini, lakini sasa hivi kweli inafahamika. Basi mwambie Mungu asante kwa kuwa mkono wa kuume wa uongo hautaendelea kuwepo kushindana na Mungu Baba. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakutukuza kwa kuwa ni majira ya kweli, si majira ya mkono wa kuume wa uongo. Baba, tunakutukuza kwa kuwa ni majira ya mkono wa majira ya saba. Baba na mzee wa majira ya saba, si majira ya kusema uongo na kuzusha uongo. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya asubuhi njema ya thamani ya kuishi zaidi ya 100%, mahali ambapo hakuna magonjwa, mahali ambapo hakuna mishale, mahali ambapo hakuna takataka, mahali ambapo hakuna kufikiwa na utelezi wala mashimo wala anguko. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kutupa. Baba, tunakupenda kwa kuwa ni mema, unastahili kuabudiwa. Wema wako unatisha asubuhi ya leo, baraka zako ni za ajabu. Baba, tunakutuma mwenyewe na dua yako uende kila mahali, kama ulivyosema katika Isaya 45:11 ya kwamba tukuagize wewe, nasi tunakuagiza Mungu Baba, uende kila mahali ukakate mkono huo wa kuume wa uongo unaozusha takataka za kila aina. Baba, tunakushukuru kwa kuwa upo mwenyewe, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote unayotenda kwa damu yako. Imekuwa shukuru na mimi, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye uko mwenyewe. Mungu Baba ulisema katika Isaya 45:11 ya kwamba tukuagize wewe, tunakuagiza wewe Mungu Baba na dua yako ya kwamba kama kuna ambaye alikuwepo kabla yako wewe, ainue huo mkono wa kuume wa uongo, lakini kama hakuna aliyekuwepo kabla yako, huo mkono wa kuume wa uongo utaukata wewe mwenyewe, ambaye ni chanzo cha maisha, chanzo cha pumzi iliyo hai, chanzo cha nafsi iliyo hai. Asubuhi ya leo tunakuagiza uende ndani ya moyo wa kila mmoja, ukague sasa hivi chochote kinyume na wewe ukiondoe. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa kila aina ya takataka, ya uzushi, kila aina ya uongo, kila aina ya kuuza kweli, mwisho ni sasa hivi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi kweli yako imesimama. Asante kwa kuwa ukienda kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, kweli yako tayari imesimama kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ukienda kwa weupe, wekundu na weusi, kweli yako lazima isimame kuanzia sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kuanzia sasa hivi tunasimamisha kweli yako peke yake. Uzushi na uongo na mkono wa uongo umekatwa na Mungu Baba mwenyewe kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Yes. Shika neno. Mungu Baba alisema ni moto ulao, na sasa tuko maisha zaidi ya 100%. Ina maana ni zaidi ya moto ulao. Itika kwa furaha kubwa. Mungu Baba alisema ni moto ulao. Sasa tumegundua mahali pake ni zaidi ya asilimia ngapi? Hivyo yeye ni zaidi ya moto ulao. Kwa hiyo tunataka kutuma hii zaidi ya moto ulao ukalambe kile kijiti alichokiona Musa, ukalambe moto mgeni walioleta watoto wa Haruni, Wa 11 mpaka 20, na ukalambe ule moto uliokuja kulamba sadaka ya nani? Ya Ibrahimu. Ukalambe ule moto uliokuja kulamba sadaka ya Manoa. Nataka mioto yote kwanza ifanyeje? Iondoke. Sijui umenipata mpaka hapo, ili ubakie zaidi ya nini? Ya moto. Haya, moto wa kijiti, maana kinatumiwa na wachawi siku hizi, kijiti ndio wanakumulikia kidole hivi na moto unawaka. Ni kijiti eh? Moto wa kijiti kinacho teketea. Kutoka ngapi? 3, 3 mpaka 7. Moto wa kigeni wa watoto wa Haruni. Hii ni kuramba sasa. Haya, kuna moto wa Gideoni. Gideoni, hii ni Waamuzi 6 kuanzia 11 mpaka 24. Na moto uliokula sadaka ya Manoa. Wapendwa, muangalie kwenye kitabu kama mfahamu huyo. Moto uliolamba sadaka ya Ibrahimu. Hiyo ni Mwanzo 15:8 mpaka 15. Haya, moto ulioshushwa na Eliya Mtishbi, Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 30 mpaka 40. Haya, pamoja na ule moto aliyouona Bwana Yesu kama umeme ulioshuka, anasema nimemwona shetani akishuka kama nini? Kama umeme, na wenyewe unalambwa ili ubakie huu zaidi ya nini? Ya moto. Haya, utaandika baadaye. Alafu ni vitu viko kwenye kitabu na vifahamu. Na seti tu mwanzo wa leo, sio na uharibifu. Nataka uione thamani ya kuishi zaidi ya asilimia ngapi? 100. Ndio ninachotafuta.